Katika kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya hapa kazi tu, Rais Dr. John Magufuli amefanya ziara ya ghafla katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam ili kuona hali halisi na wakabili wagonjwa na hospitali yenyewe kwa ujumla. Katika hali isiyo ya kawaida, baadhi ya wagonjwa, ndugu na jamaa waliokuwepo hospitalini hapo walishindwa kuzuia hisia zao na kupiga vigelegele na kelele za hapa kazi tu baada ya kufarijika na hatua Rais Magufuli kutembelea hospitalini hapo. Akiwa katika wodi ya Sewahaji, Dr. Magufuli ameonyesha kusikitishwa na taarifa za kutofanya kazi kwa mashine za kupima wagonjwa za CT scan na MRI kwa zaidi ya miezi miwili sasa, ile hali katika hospitali za watu binafsi mashine kama hizo zinafanya kazi.
NMR haifanyi kazi
MRI. Moi hatuna MRI, lakini Muhimbili National Hospital wanayo MRI na CT scan. Kwa muda tunaitumia, lakini wagonjwa lazima walipe kwa sababu haiko upande wetu.
na hamwezi mkaitumia.
Huwa wanalipa na haifanyi kazi kwa muda wa miezi miwili sasa.
Kwa nini haifanyi kazi?
Sitaweza kujibu upande wa mkurugenzi mwenzangu.
Mkurugenzi yupo,
Nadhani atakuwa ofisi yuko upande wa Muhimbili. Muhimbili na Moi tunaishi kama majirani.
lakini si wote mnahudumia wagonjwa.
Yes. Tuko kama majirani, lakini sasa ya kwao haifanyi kazi najua kwa muda wa miezi miwili sasa. Na Moi hatuna CT scan na MRI. Ingawa matumizi makubwa ya CT scan na MRI ni kwa wagonjwa wetu wa Moi. Mgonjwa kama huyu huwezi ukafanya operation mpaka uende kwa vipimo viwili. Na ni quite costly. MRI ina cost 500,000 na CT scan karibu 300,000. Na huwezi ukaendelea mpaka uweze ukaona mishipa ya fahamu imebanwa, utaifuateje kwenda kuifuata.
Kwa hiyo huyo mgongo umekatika.
Amekatika mgongo na spinal cord. Kwa hiyo huku chini miguu haifanyi kazi. Kwa vitu viwili unatakiwa ufanye mimi yeah.
Sasa wewe fanya hivi, mpeleke kwenye NMR yoyote, nitalipa mimi hela.
Sawa.
Hebu chukua jina lake umpeleke, alafu nitalipa hela. Mkamfanizie badala ya kukaa hapa siku zote. Umekaa kwa muda gani?
Huu ni mwezi jana, ilikuwa tarehe 8, tarehe 8 imetimiza miezi miwili.
Haya, mwambie yule mkurugenzi wa Muhimbili amfanizie.
Haifanyi kazi mbovu.
Yake haifanyi kazi. Wapi inafanya ya nani?
Yes. Ni private hospitals.
Hospitali gani?
Yes.
Au wanaziua kwa sababu zikafanye kwenye hospitali za private? Kwa sababu ndio tatizo saa nyingine kwenye hospitali zetu za serikali, mnaletewa vifaa mnaviua ili kusudi vikafanye kazi kwa watu binafsi. Mimi nafahamu hapa kuna wakati fulani mliletewa echo test hapa, daktari mmoja aliyekuwa anahusika nayo pale akaiharibu ya hapa ili kusudi wakawa wanafanya echo test ya hospitali yake ya private. Anyway, nisizungumze mengi.
Yeah, sisi tutashukuru tukipata hizo tutakuwa.
Sasa huyu ipi MRI inayofanya kazi ni iko wapi?
Hospitali zote za private zinafanya kazi.
Kwa hiyo za private zote zinafanya kazi.
Zinafanya kazi.
CT scan za hospitali za private zote zinafanya kazi.
Zinafanya kazi.
Za hospitali ya hapa Muhimbili zote hazifanyi kazi.
Kwa muda wa mwezi wa pili.
Sasa miezi miwili na watu wanasafiri kwenda Ulaya. Mungu atawalipa wengine.
Asante sana mheshimiwa.
Basi mimi ngoja nimlipie huyu kwa sababu ameniambia issue yake.
Mheshimiwa, taasisi itafanya utaratibu. Tutakuwa tunafanya utaratibu kupitia social welfare tunafanya.
Basi
Na kuhakikishia tutampeleka.
mpelekeni kesho, umenielewa? Na mimi nitafuatilia.
Sawa. Sawa.
Mpelekeni akafaniziwe, hawezi akakaa mwezi mzima yuko hapa. Mpelekeni kesho, kama ni hela mimi nitatafuta hata ya mshahara wangu nitakuja nilipe.
Baadhi ya wagonjwa nao walipata fursa ya kueleza matatizo yao kwa Rais Magufuli.
Ila tunamwomba azingatie kuboresha huduma za hospitali.
Hata hivyo, Dr. Magufuli amewapongeza madaktari na wauguzi katika hospitali ya Muhimbili kwa kufanya kazi katika mazingira magumu na kuahidi kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili.
Lakini kwa sababu nimevamia, nimeona hali halisi. Basi, lakini muendelee kuzikabili changamoto hizi, mtangulize Mungu mbele, daktari wala usikate tamaa. Mengine hatutayasoma.
Awali, kabla ya kufanya ziara katika hospitali ya taifa Muhimbili, Rais Magufuli ametembelea na kumjulia hali mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba katika hospitali ya Aga Khan ambapo amelazwa baada ya kupata ajali ya gari. Jafari Haniu, TBC, Dar es Salaam.